Ukiviweka kwenye soda vinayeyuka, ukiviweka kwenye maji kwa muda mrefu unakuta ambavyo waganga wengi wanavitumia sana kuwafunga watu nyota zao.
Amen.
Wanatumia kufunga watu vibali vyao.
Amen.
Wanatumia sana kuharibu ndoa za watu.
Amina.
Wanatumia mara nyingi sana hivyo vinanii kwa ajili ya kuharibu afya ya mtu.
Amen.
Leo ninatangaza kilichofichika malangoni pako takione kwa macho yako.
Amen. Ndio. Amen.
Nataka niongee na watu wenye imani peke yao.
Amina.
Nasema nataka niongee na watu wenye kunielewa. Chochote kilichofichika kwenye malango yako, Mungu wangu akupe kukiona.
Ndio. Amen.
Chochote kilichojificha kwenye biashara yako, yaani hata kama ni patina wako unafanya naye biashara na anakusumbua, wiki hii akajulikana, wiki hii akajulikana, wiki hii akajulikana, wiki hii akajulikana.
Amen.
Pokea upako wa kuwaona adui zako wote.
Jina la Yesu.
Sema amen.
Amina.
Kuna aina mbili nataka leo nisizungumzie za maadui hatari sana.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Aina ya kwanza ya maadui ambao ni hatari ni yule ambaye ukiwa naye ni rafiki yako, ukilala ni rafiki yako, na ukiamka ni rafiki yako.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya. Huyo ni adui wa kwanza. Yaani anajifanya yuko na wewe, anaongea na wewe, anatembea na wewe, anakula vya kwako, lakini saa ikifika ukiondoka, anarudi kuwa kinyume chako. Huyo ni silent enemy, adui aliyejifanya mkimya, lakini hatari sana.
Amen.
Mungu akupe kumtambua huyo adui kwa jina la Yesu.